Baada ya dakika 90 kukamilika katika mchezo uliowakutanisha wabunge pamoja na viongozi wa Yanga na Simba, hatimaye Young Africans wameweza kuibuka tena na ushindi kupitia mikwaju ya penati baada ya dakika 90 kumalizika kwa goli moja kwa pande zote mbili. Kushoto kwangu ni Dokie. Bwana, siwezi kumuelezea sana kwa sababu tunamfahamu wote ni nani, na leo tutataka tu kufahamu kwa nini yupo hapa. Sister Dokie, watu wanajiuliza kwa nini hujashiriki mchezo wowote so far?
Yes.
Na michezo ilikuwa mingi, rede, riadha, kuvuta kamba, kuna misosi pale, kuna soda, lakini uliamua kuwa shabiki katika kila mchezo.
Okay. Ah, okay, yeah, niliamua kuwa shabiki katika kila mchezo. Sababu kwanza nimedrive from mbali sana mpaka kufika hapa, nimefika late, nimechelewa. Kwa hiyo ile energy nikawa sina tena, kwa sababu nimeendesha usiku kwa usiku, as long as niwahi hii kitu bonanza ya.
Pole sana. Pole sana.
Yeah, asante.
Umewahi kweli Bonanza na umeweza kushuhudia mchezo pamoja na mashindano mengine. So far kuwa hapa kwa upande wako najisikiaje?
Najisikia poa kwa sababu tumeongoza kwa kila sekta. Kila sehemu sisi ni washindi Yanga. Yes. Wabunge wanawake wako vizuri made na wabunge pia wanaume wako vizuri. So, tuko vizuri.
Ukiachana na Bonanza ambao limefanyika siku hii ya leo, timu yetu ya taifa, Taifa Stars tayari tumeshakamilisha ratiba michezo yote mitatu kwenye AFCON. Upande wako mashindano yalikuwaje? Wapi tulifeli mpaka kutoka mapema sana kwenye makundi?
Leo kweli sijafuatilia.
AFCON.
Nisidanganye.
We.
Niliona tu siku moja, kwa hiyo siwezi kuielezea hiyo. Kuna watu maalum wahamasishaji wa hayo mambo ukawaulize labda. Watakuwa
Kwa wao ndo wanatakiwa kuhusika na majibu na maswali haya.
nafikiri wao maswali na majibu wakaulizwe wao. Mimi niulize kuhusu Yanga.
Na kwa tunavyoongea taifa hujafuatilia.
Ya taifa sijafuatilia.
Na tunavyoongea tu kidogo.
Niliona tu kidogo, nilikuwa kidogo yani nikawa tunamfuatilia Bacca tu pale.
Na tetesi zake umezisikia?
Namwangalia Mwamnyeto.
Tetesi za Bacca kwenda Ulaya eti ni kweli?
Ah, sifahamu, inawezekana anything can happen, no? Kwa sababu alionyesha kiwango kikubwa sana. Hata mimi nilikuwa naogopa. Yaani nafurahia by the way anafanya vizuri, lakini hapo hapo najawa hofu mara, huyu tutakuwa naye kweli huyu? Huyu sana anaweza kachukuliwa kwa chapa mob huyu. Huyu mwana Zanzibar tutakuwa naye? I don't think so.
Hatari.
Yaani nilikuwa nashangilia lakini nilikuwa naombea pia yaani Mungu afunge hiyo milango au macho awafanye watu wawe vipofu wasimuone, abaki kuwa wetu.
Wasimuone.
Samahani Bacca to say this kwa sababu we love you so much na tunakutegemea pia. Kwa hiyo tumeona kwa sababu katika mchezaji ambaye amesajiliwa kwa haraka zaidi ameonyesha uwezo mkubwa. Hamna mtu anaye complain, ni yeye. Yaani zaidi ya yale tuliotarajia akatuonyesha. Kwa hiyo inawezekana.
Basi tuweke wazi mapema kwa vile hujafuatilia AFCON. 16 bora ni Mali na Burkina Faso. Mali kupo golikipa Djigui Diarra, afu Burkina Faso tunaye Azizi Stefan Ki, top scorer wa ligi yetu ya NBC Premier League. Upo upande wa nani? You have to decide.
Mimi niko No, mimi niko upande wa Mwamba.
We have to know. Mwamba nani?
Mwamba Mdakabishale.
Wote ni mdakabishale.
Of course.
Basi sorry yako kwa Azizi Ki.
For this kwa kweli Aziz Ki, I'm so sorry.
Sorry yako kwa Azizi Ki.
I'm so sorry Aziz Ki, yani I'm not with you, you know. Yani me I'm with
Djigui.
G G Ndaka Mishale.
Kwa nini mdaka mishale?
Baren. Kwa kweli hapana. Anastahili na amesaidia sana. Okay, Aziz Ki pia Baren anasaidia sana club yetu, lakini kwa kweli mi much respect kwa yes.
Tumepata nafasi ya ndio, tumepata nafasi
Kwa goalkeeper wetu. Kwa sababu hata ukiangalia kuna siku nilikuwa naona Mali na nani wanacheza, mimi nilikuwa nafuatilia tu. Yaani namwangalia Diarra.
yeah.
Mwingine nilikuwa sifuatilii. Yes.
Bwana tumepata nafasi ya kuongea na rais wa klabu ya Young Africans na ametuambia kwamba striker tayari ameshawasili.
Mr. President.
Taarifa unazo?
Taarifa ninazo kwa sababu sisi tuko ndani, kwa nini sio na taarifa? Kama baba amesema, basi ujue taarifa tunazo. Kama hajasema taarifa hatuna.
Kila la heri.
Na wewe pia.